Karibu tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki. Kifo cha mbunge Johana Ng'eno kinafaa kuwafungua macho wabunge na wanasiasa kwamba si kila kitu kitadumu milele. Mazungumzo ya bunge kwenye matanga yalijaa unafiki wa kila siku wa wanasiasa. Na katika makala wiki hii ya Shoka la KTN, mwanahabari wetu Haman Kamariki ana ujumbe kwa wabunge hao na wanasiasa kwa ujumla.
Karibu katika Shoka la KTN. Kuna jambo limefanyika amba si la kawaida hili. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, bunge halikuwa uwanja wa vita. Kifo cha mbunge Johana Ng'eno kimefanyika na kufanya kile ambacho vikao vya maridhiano havijawahi kufanya. Kimeweka wabunge mstari mmoja, wakaonekana kama watu ambao wana akili na wanaelewa kwamba umoja ni nguvu, wakaonekana kama wao ndio malaika.
Hakuna Kenya mbili, hakuna Kenya tatu, Kenya ni moja na lazima tuitunze hiyo nchi.
I also give my condolences on the demise of Honorable Johana Ng'eno.
Honorable Ng'eno, as I said of him, never held grudges against anybody.
He was instrumental in the processing of legislation on affordable housing.
The only thing we can say this afternoon is may his soul rest in everlasting peace.
Ungekuwa mgeni Kenya, ungedhania hii nchi huwa na wabunge watiifu na wanaoamini kuwa wananchi ni muhimu. Hungejua kuwa hawa hawa wabunge ni wale ambao hurushiana maneno na kukosa kusikiza kilio cha wananchi waliochagua.
If I was asked to go for somebody who over time has been very principled and who always stand by his principles, I would go for Honorable Ng'eno.
Ng'eno was a great inspiration to many of us when we came to the house.
Hebu niulize swali moja katika Shoka la KTN. Je, ni lazima mauti yawe mwalimu wa mwisho wa viongozi wetu? Ng'eno alikuwa aina ya kiongozi anayejenga jina si kwa hotuba au mambo marefu au kufanya mijadala mikubwa, bali kwa vumbi la kijijini. Alikuwa akionekana sokoni, barabarani, mikutanoni, si kwa sababu kulikuwa na kamera, bali kwa sababu kulikuweko na watu ambao ni wananchi aliokuwa akiwaongoza.
Wale wa kando kando ambao wanaongea maneno yao, wacha waongee maneno yao, usiku watalala.
Kumbuka alivyowakabili polisi eneo la Ang'ata, Barikoi. Hebu tutazame video hii.
Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people?
Lakini wabunge wengine huishi Nairobi na kutembelea majimbo yao au kule ambako wanatawala kama watalii wa sikukuu. Wanaenda Krismasi na zile zawadi ambao ni hafifu. Leo wanamuziki wanalia machozi mazito, vijana wanazungumza kwa uchungu, wazee wanataja jina lake kwa sauti nzito.
Tulipata hiyo ajali kwa huzuni mwingi sana.
Wakati nilikuwa na shida, yeye amenishika mpaka siku wa leo.
Ametusaidia sana kutuweka map katika Kenya hii.
Sifa za mauzo ya bidhaa mpya dukani hizi, kwa sababu huyu ni kiongozi aliyewatambua watu wake. Ni penzi kutoka kwa watu waliowaenzi, lakini tukubali ukweli fulani kwamba, na ukweli huu ni mchungu kidogo, ni rahisi sana kuwa mtakatifu kwenye mazishi ya mwenzako kama walivyofanya wabunge wetu. Ni rahisi kusimama jukwani na kusema alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa kutumikia watu, huku moyoni ukijua hata hujui jina la mtaa mmoja katika jimbo lako au bunge lako. Hata wananchi wakilia husikii, unamsikiza tu anayekupa pesa za damu. Wakati wa huzuni, kila kiongozi huwa mnyenyekevu. Siasa zetu zina tabia za ajabu hapa nchini. Leo tunaungana kaburini, kesho tunarudi kupimana nguvu majukwani tena. Hawa walioimba pamoja na kutaka Wakenya wasikizwe kama Ng'eno alivyosikiza Wakenya, ndio hao hao ambao watakuwa wanatupiana maneno kesho baada ya mazishi hii leo na kupitisha miswada ambayo ni ya kukandamiza Wakenya na wananchi kwa ujumla. Leo hii tunasema hivi, tujifunze. Kesho tunasema hiyo ni siasa. Maisha ni mafupi kuliko kipindi cha bunge. Leo unashika kipaza sauti na kutupia watu maneno pale bungeni. Kesho kipaza sauti kinazungumzia historia yako kama mbunge. Haya ndio yale ambayo tunafaa kujifunza. Ukweli usioepukika ni huu: cheo ni cha muda, umaarufu ni wa kupita, mamlaka ni mkopo. Lakini ukigusa maisha ya watu na kuwatetea, basi huo ndio urithi. Uongozi si ukubwa wa msafara.
Your people Will not respect you simply because you speak a lot in parliament. They will respect you if they see a difference in their livelihood.
That fight for artists and the creative economy, which is a true frontier for our economy, must continue.
Uongozi ni nani analia kwa dhati unapokuwa umeondoka. Na hilo ndio somo kubwa hapa. Kifo hiki cha Johana Ngeno ni kioo, na kila kiongozi anayejitazama ndani ya kioo hiki basi anafaa kuwa na swali moja tu likimmulika. Je, nikiondoka leo wananchi wangu watanikumbuka kwa lipi? Ni kwa matusi au ni kwa kazi niliyoifanya? Kwa sababu ukweli ni huu, mwisho wetu wote ni mmoja, sita sita, kaburi. Halichagui chama, halichagui fedha, halichagui wewe ni nani, haliheshimu kura ulizopata, halijali ulipiga meza mara ngapi kule bungeni au ulitaja jina la rais mara ngapi. Mwisho wa yote tunabaki na majina yetu na alama tulizoacha mioyoni mwa watu. Kama kifo cha Ng'eno kitaacha funzo, basi liwe hili: uongozi si maigizo ya kisiasa, ni huduma na niwepo kwamba ni kujitolea kwa wakati, wakati watu wanakutazama na si wakati picha zinapigwa. Shoka linauliza hivi hivi leo. Je, huu ni umoja ambao tumeona katika mazishi ya Ng'eno? Ni umoja wa huzuni au vipindi vya wakora wanaoigiza kila siku? Jina langu ni Herman Kamariki na hilo ndo Shoka la KTN.